Na huwa naelewa wakati unapokuwa umefika jambo fulani litendeke, kwa sababu kuna watu wataondoka wako anointed na matatizo yaliyoshikilia muda mrefu sana, na umepambana ili yaishe. Kwa ajili ya jina lake. Zaburi 106:8 anasema aliwaokoa kwa ajili ya, sio kwa sababu ya uzuri, aliwaokoa kwa ajili ya jina lake ili ayadhihirishe matendo yake makuu. Mchana wa leo, dakika hizi ninapozungumza, kile Bwana alichonizungumzisha kinatendeka. Sioni shida sana ukibaki wewe, ila yule aliyekusudiwa, kwa sababu kubaki kuna maana nyingi. Na unapobaki, aidha wewe ndio sababu, aidha kuna muujiza wako kesho. Lakini mchana huu ninapozungumza, hata shetani anaelewa kwamba sasa kuna jambo Jehova atafanya. Ninakushukuru Yesu, maana wakati ndio huu. Wewe ni Yesu na hautabadilika. Ninakushukuru kwa sababu uko tayari. Sasa hivi tuko katika uwepo usiozungumzika, ila kwa macho ya kawaida huwezi ona, lakini utaona kazi zitakazotendeka, maana yeye ni mwaminifu. Kuna watu mnaondoka hapa na majibu leo.
By power, by power, by power. Nje kwa nguvu, nje kwa nguvu, nje kwa nguvu, nje, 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 nje. Roho Mtakatifu aje mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na nguvu, na nguvu, na nguvu, na uwezo.
Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Sikia nguvu za ajabu dakika hizi ninapoongea, kwa sababu kuna watu wamelia muda mrefu. Kwa sababu kuna watu wamelia kwa muda mrefu. Leo ni siku yako ya kupata kila ambacho Mungu anakwenda kukupatia kwa sababu ya jina lake, na utarudi na ushuhuda hapa. Sikia utendaji wa tofauti kwenye mifupa, sikia utendaji wa tofauti katika mwili wangu. Najua kuna jambo linalotendeka, najua kuna jambo. Nafungulia mirija sasa, nafungulia mirija, nafungulia mirija, nafungulia mirija, ianze kupitisha hiyo nguvu kuja kwa watu, ianze kuja, ianze kuja kwa watu maalum. Kamata hapo ulipo, kamata hapo mafuta ya tofauti ya Roho Mtakatifu kupitia jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya jina lake, sio kwa ajili ya sifa ulizonazo, kwa ajili ya jina lake, ili ayadhihirishe matendo makuu kupitia wewe.